Mzaha mzaha ama kweli hutumbua usaha, na vifo vya Wakenya wapatao zaidi ya 80 ambavyo vilisababishwa na utepetevu wa maafisa husika kazini ndio mwanzo umevigutusha vitengo vya serikali, na ndipo waziri wa usalama akatoa agizo hili hapo jana.
All licenses of manufacturers, distributors and sellers are hereby cancelled. Those who wish to continue in the business must reapply.
Na tayari NACADA imelivalia njuga agizo hili.
Kama wewe umesha uko na kibali cha kuwa mgema, sharti uje katika maofisi yetu ya NACADA na utuonyeshe zile documents zako ambazo uko nazo. Ni kama vile unakutana na afisa wa trafiki na nakwambia nionyeshe kitambulisho chako, nionyeshe driving license.
Ikizingatiwa kuwa makataa hayo yanakamilika chini ya saa 24 zijazo, Mututho anahoji kuwa kampuni zinazotengeneza kileo nchini ambazo zinakisiwa kuwa zaidi ya 100 ni takriban 10 tu ndizo ambazo huenda zikastahimili mawimbi haya yanayowalazimu wenye kampuni kufanya upya usajili.
Wengi ambao wanajiita manufacturers ni badia. Kwa hivyo nampongeza Waziri Ole Lenku kwa sababu ya kugundua hili jama na hii magendo ambayo imekuwa katika ule ugema.
Mututho aliongeza kwamba pombe hii iitwayo Countryman iliyoangamiza Wakenya wengi ilikuwa imepigwa marufuku, na ile ijulikanayo kama Sacramento leseni yake tayari ilikuwa imepitwa na wakati mwezi wa Februari mwaka huu. Na sasa kwa wale watengenezaji na wauzaji wa mvinyo wanaotarajia kuendelea na biashara hii wanapaswa kufuata mkondo huu.
Kuanzia Jumatatu hivi sasa, ukipatikana wewe unafanya hiyo kazi na huna kibali, basi serikali itakuchukulia hatua kali sana. Isitoshe, waziri jana amesema ukipatikana kileo chako kiko na sumu ya aina yoyote ile, aidha ni methanol ama umeweka viungo vya mwili vya binadamu na kadhalika, wewe basi utajilaumu mwenyewe.
Mapema katika kikao na wanahabari, Mututho alimteua mkurugenzi mkuu mpya Enoch Onchwari ambaye amechukua usukani kwa muda baada ya aliyekuwepo kuonyeshwa lango kwa kosa la utepetevu kazini. Alex Kubasu, Citizen Nipashe, Nairobi.